Mheshimiwa Spika, nianze na hapa kwenye huu mkoa wako wa Dodoma. Mimi niko maeneo ya hapo katikati hapo mjini. Mheshimiwa Spika, baa hizi zimekuwa kero kwa wananchi ambao wamejenga maeneo karibu na hizi baa. Isitoshe, Mheshimiwa Spika, wamekuwa wanatoka wanawake mbalimbali, wengine wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Morogoro, wanatoka mikoa mbalimbali, wanakuja hapa kwenye jiji hili la Dodoma kwa sababu ni makao makuu ya serikali. Tatizo kubwa, Mheshimiwa Spika, baa hizi zinapiga miziki na matusi makubwa makubwa sana kwa jamii. Jamii imekuwa ni kero kubwa sana. Je, ni lini serikali itahakikisha inafanya msako maalum kwa mkoa huu wa Dodoma, hasa ukichangia maeneo ya mjini niliyoyataja, Mheshimiwa Waziri? Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuna hawa wakina mama ambao hawataki kufanya kazi, wanajiingiza kwenye haya masuala yasiyokuwa ya stahiki za kijamii. Yaani tukisema kama Marekani wao wanatoswa kodi, Waholanzi wanatoswa kodi. Sasa hawa wanawake askari wa Dodoma wamekuwa mara kwa mara, askari kanzu wamekuwa wakiwachukua mara kwa mara, lakini wanarudi tena kwenye maeneo haya haya, wanakuwa wanafanya matukio ambayo haiendani na jamii ya Kitanzania na maadili. Je, serikali ina mikakati gani kuhakikisha inawachukua wanawake wote hawa ambao wanafanya biashara haramu ambazo hazina stahiki na kuangalia hata wanawapeleka kwenye mashamba ya JKT wakafanye kazi? Naomba jibu la serikali.
Asante sana. Mheshimiwa Mariam, wanafanya biashara gani zisizostahiki? Majibu Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la dadangu Mariam Msabaha, meti wangu wa kambi yetu ya Bulombora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa kilio hichi cha Dodoma, kikubwa zaidi nini mkakati wa serikali? Kikubwa zaidi ni mwelekeze mkuu wa mkoa, kwa sababu akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa na mkuu wake wa wilaya, kuhakikisha kwamba vile vitendo vya hovyo vyote ambavyo vinakiuka utaratibu waweze kuvisimamia, kwa sababu jeshi la polisi hapa lipo, waangalie nini kinachofanyika kuhakikisha hadhi ya jiji la Dodoma linabakia kama lilivyo badala ya kuchafuliwa. Mheshimiwa Spika, mkakati hawa watu ambao hii kauli nyingine uliyozungumza ya watu inawezekana wanafanya biashara zisizo sawa sawa, ndio maana serikali, mnakumbuka mwaka jana hapa tulipitisha sheria kwa lengo kwamba asilimia 10 yale yaende katika vikundi ya vijana, kina mama na walemavu. Imani yetu ni kwamba kwa vile ukiangalia Dodoma pato lao ni kubwa, mpaka juzi juzi wamekutana zaidi ya shilingi bilioni 55 on source correction. Kwa hiyo ukichukua hapo asilimia 4 yake maanake ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo vikundi hivi na imani kwamba viongozi wetu, watendaji wetu, hasa maafisa maendeleo ya jamii chini ya mkurugenzi, wakiweka utaratibu mzuri wa kuwawezesha hawa kina mama, tutawatoa katika swala zima hatarishi lililokuwepo nalo kwa wao kwamba kujiingiza katika shughuli halali za kiuchumi wa taifa letu hili.